Karibu kwenye sehemu ya 9 ya 10 Commandments of Phlebotomy, yaani sehemu ya 9 ya amri 10 za phlebotomy, wale wataalamu wa kutoa damu, ili kuhakikisha tunamtengeneza mtaalamu bora na kutengeneza usalama zaidi kwa wagonjwa wetu wale ambao tunahudumia sehemu hii ya kutoa damu. Amri ya 9 ya phlebotomy inasema, thou shalt know when to quit. Thou shalt know when to quit. Hapa sheria inamtaka phlebotomist kujua wakati sahihi wa kuacha kujaribu kumtoa mgonjwa damu. Hii inamaanisha nini? Naomba tuelewane vizuri. Hii inamaanisha sio kila siku mtaalamu wa phlebotomy utakuwa vizuri kwenye kupata mishipa na kumtoa mgonjwa damu. Lakini pia wagonjwa wanatofautiana changamoto za mishipa yao kupatikana. Lakini muda mwingine pia phlebotomist, mtaalamu huyu anaweza kuwa amekutana na wagonjwa wengi, basi akawa amechoka. Yaani unaweza ukawa wewe phlebotomist ukawa umechoka na ufanisi wa kupata mishipa wagonjwa ukawa umepungua kwa siku hiyo. Hizi ni changamoto za kawaida kabisa kwa phlebotomist mtaalamu hapa. Unachopaswa kufanya ni kuwa, ili kuepuka kumtoboa-toboa mgonjwa wako mara nyingi sana, ukawa unamtoboa, unamtoboa, unamtoboa mara nyingi, bora ukishajaribu ukashindwa, mpeleke mgonjwa wako kwa phlebotomist mwingine, mtaalamu mwingine wa kutoa damu. Makubaliano anasema utakapojaribu kumtoboa mgonjwa mara mbili halafu ukakosa mshipa, au kuna ile unapata mshipa wa damu halafu damu inatoka kidogo, katikati inakata, yaani mshipa unakuwa kama umesogea, basi usiendelee kumjaribu kumtoboa huyu mgonjwa zaidi. Badala yake muombe mgonjwa wako kuwa akuruhusu umpatie mtoa damu mwingine mtaalamu amtoe, badala ya yeye kuendelea kukosa hii mishipa, badala ya yeye kuendelea kumkosa hii mishipa. Hapa tunasema hivi, badala yake muombe mgonjwa wako kuwa akuruhusu umpatie mtoa damu mwingine mtaalamu amtoe, badala ya wewe phlebotomist kuendelea kukosa hiyo mishipa, utaendelea kumuumiza na kumpa shida tu mgonjwa. Tena hupaswi kujiona kama mtaalamu una shida au kujiona umepoteza chochote kusaidiwa na mtaalamu mwenzako. Badala yake unaonyesha professionalism sasa hapo, na unahakikisha hutoitoi tu sampuli, bali unajali zaidi usalama wa mgonjwa wako pia zaidi na ufanisi wa kazi yako pia. Kwa hiyo, kwa kusisitiza nasema hivi, ukijaribu mara mbili na ukakosa mshipa, mpe mtaalamu mwingine, na ubora wa kazi zetu za phlebotomy utaongezeka na kupunguza mitazamo hasi ya wagonjwa wetu na kupunguza yale maumivu ambayo wagonjwa wetu wanaweza kukutana nayo. Basi hiyo ilikuwa ni sehemu ya 9 na ni amri ya 9 ya phlebotomy kwa ajili ya kutengeneza kazi zetu kuwa bora zile za kuwatoa wagonjwa wetu damu, na tuendelee kutengeneza ukaribu mzuri na kuwahudumia wagonjwa wetu kwa ufanisi na ukaribu zaidi. Usikose sehemu ya mwisho kwenye amri ya mwisho ya 10 ya phlebotomy, ili tuendeleze huu utashi wa kutengeneza hii bond na kingdom hii ya sayansi, ili tuweze kuboresha huduma zetu za afya. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba. Tukutane huko. Asanteni sana.